Mama moto anaiba wali, yuko ndani amelala, ambii kitu ananichapa tu. Siku nyingine nikitoka shule sijaandika nakuja napigwa. Baba, ipo shida, lakini Majaliwa sijamuona.
Taarifa hizi nimezipata kutoka kwa Wasamaria wema. Wameniambia kuna mtoto kachomwa mikono moto na mama yake kama vile ana siku 3 hivi. Kwa hiyo ndo nikafuatilia nikamkuta huyu mtoto kweli kachomwa moto na mama yake, kisa ameiba wali ndani. Huo ni kwamba alipewa kwanza akala, alivyomaliza kula wali mama kaenda kulala. Kwa hiyo alivyoenda kulala akamkuta huku tena mtoto amechukua wali mwingine, na maana hakushiba, chakula alichopewa ni kidogo. Kwa hiyo akamkuta amechukua wali mwingine amekula. Kwa hiyo mama akachukua makaratasi akayaweka juu ya mkono wa mtoto akachoma moto, makaratasi ya moto. Kwa kweli ni ukatili wa hali ya juu. Nimemuuliza mtoto, amesema amelia, amepiga kelele, lakini hakupata msaada wowote. Na pale nyumbani anakaa na bibi, babu pamoja na mama yake. Na nimejaribu kuongea na huyu mtoto, amekiri na ameongea, anasema bibi amenikataa, amesema nisirudi kwake kwa sababu mama yake anaenda kufungwa kwa sababu amemchoma mtoto mikono. Kwa hiyo mama ameshikiliwa na jeshi la polisi, yuko kituoni na mtoto anaendelea na nini? Na uchunguzi pamoja na matibabu. Ni wasii wazazi, naomba tujaribu kuwa tunashirikisha. Unapopata changamoto ya hali yoyote ile, hebu mshirikishe mtu yoyote yule kwa namna moja au nyingine, anaweza akakusaidia kulikoni kuchukua hasira kutokana na changamoto ambazo unapitia. Unachukua hasira zinaishia kwa watoto, haipendezi kabisa na wala sio nzuri. Na wasii sana wananchi, sana sana wanawake wenzangu, maana hili tukio tena linatokea si la kwanza wala sio la pili.
Kupata taarifa hizo, tulikwenda kubaini katika familia hiyo na tukakuta kweli mtoto amechomwa moto, na inaonekana ni siku nyingi kidogo, kama ndani ya siku 4 zilizopita. Baada ya kukuta hivyo, tulimchukua mama wa mtoto yule na kuja naye ofisini hapa kwa utaratibu wa kumpeleka dawati la jinsia, ambapo ndio kwenye masuala ya tunayosema ya kushughulikia masuala ya ukatili wa watoto. Tukaona familia pia ina shida, kwa sababu aidha mtoto anampatia chakula ambacho hakimtoshelezi au kushiba, ndio inabidi anarudi kufanya hivi vitendo vya kudokoa. Lakini pamoja na hayo, huwezi ukamfanyia ukatili mtoto namna kumchoma vidole au mikono yote, kwa sababu kama laiti angeungua mpaka akashindwa hata mikono kutengemaa, ilikuwa ni ukatili ambao ni wa ajabu sana. Yule mama wa yule mtoto, yani ni mtu ambaye unaweza ukamstaji ukashindwa kumuelewa ukatili alionao. Kama unaweza kumchoma mtoto wako, je, wa jirani unaweza ukamuumiza zaidi. Kwa hiyo ni ukatili ambao ni kitendo ambacho kilichotokea ni dhahiri kabisa, na mambo mengine yako kwa vyombo vya dola, kwa sababu tulipomchukua hapa tulimpeleka polisi.
Ndio bibi wa mtoto aliyechomwa moto. Sijapendezwa na kitendo alichokifanya mwanangu. Ninalaani kitendo hicho, maana ni kitendo cha ukatili. Kwa hiyo ninawasihi wazazi wenzangu, hata wengine wenye watoto wana roho ya kikatili kama ya mwanangu, basi wajitahidi kuwaonya watoto. Mimi nimelea yule mtoto akiwa na umri wa siku 2, nimemlea mpaka miaka 6. Baada ya hapo baadaye nikamkabidhi mama yake. Lakini kiukweli yule mtoto ana tabia ambazo sio nzuri, ana tabia za wiziwizi, udokozi udokozi, ana tabia za umbea na uongo uongo. Kimtazama ni mtoto mdogo, lakini ana mambo makubwa kuliko mtoto anavyoonekana kiumri. Mimi mtoto sijamkataa, sijamfukuza, ila yule mtoto anaishi na mama yake. Mimi nilizaa mtoto nikalea, nikakuza, na mwanangu amezaa, amelea. Kwa hiyo mtoto yule anastahili kuishi na mama yake mzazi. Hata serikali yenyewe inatambua kwamba mtoto anapozaliwa ni vizuri zaidi akilelewa na mama yake mzazi.
Limenisikitisha sana, nikiwa kama mzazi limeniumiza sana, na ninapenda kuwasihi wazazi wenzangu wawe na tabia ya kuwa na ubinadamu, kwa sababu kama watu tunakesha tunaomba ili kuogopa moto, Alafu mtu anakuwa tena rafiki wa moto kwa wenye mwili wa mwenzie. Binafsi mimi liliniumiza sana na ninasikitika, na natoa rai kwa wazazi kama mimi tusiwe na mioyo kama hiyo.
Tukio hili la mtoto kuchomwa moto ni baya, na pia wazazi kama wazazi wengine automatically wana roho mbaya, ila tulikuwa tunashauri kitu kimoja, yule mtoto asirudi kukaa tena pale, atatue sehemu nyingine, tukiwa binafsi kama wazazi, kwa sababu automatic yule bibi yake anamchapaga sana, sio uongo.